Sijui wengine wanauza siku hizi watoto. Yani jinsi tulivyopika pabaya, yani mtu amekosa fedha anaamua kumuuza mtoto wake apate fedha, au anamsafirisha mtoto wake kumpeleka huko, wala hajui anaenda kufanya nini, anaenda kuteswa huko, yeye hana habari. Huo ni ukatili aina ya kwanza, ukatili wa kimwili. Ukatili wa aina ya pili, ukatili wa kihisia. Ukatili wa kihisia, hapa tunarudi kwenye psychology ile ya mwenzetu aliyetuambia. Haya ni matendo maovu yanayofanywa dhidi ya mtoto na vinamwathiri mtoto kihisia kiasi kwamba anakosa raha na uhuru katika jamii husika. Hivi haya ni matendo maovu yanayofanywa dhidi ya mtoto na vinamwathiri mtoto kihisia kiasi kwamba anakosa raha na uhuru katika jamii. Na mfano wa matendo haya ni kama kumwita au kumpa mtoto majina yenye maana mbaya katika jamii. Unajua mtoto baadaye anapokuwa, yaani anajiuliza kwamba jina hili lililopewa. Akiwa mtoto mdogo kabisa anaweza asijue maana yake. Lakini jinsi anavyokuwa anajiuliza, hivi kwa nini nilipewa jina baya hili lenye maana mbaya katika jamii? Anasikia tayari vibaya. Au kutokumsikiliza mtoto wakati wa shida. Mtoto ana shida anataka kueleza wewe. Yaani watoto wengine anavyokutazama tu hivi unaweza kuona kwamba huyu mtoto ana shida. Anavyokutazama tu. Sasa ni jukumu lako wewe uliye mtu mzima kukaa chini na kumweza kumweka mtoto yule aweze kujieleza. Na wewe ukipita tu au ukimuonyesha kama vile sasa hana shida, basi hayo ndio matatizo yatakuja. Na hiyo tunatendeana sana wadogo, hasa wadogo na wakubwa wanawatendea sana wadogo. Lazima afanye kazi. Anaweza kuwa mwenzenu anaumwa, hata akieleza kwamba anaumwa, mnasema afanye kazi. Kuumwa gani? Kuumwa gani? Hicho ndio kuumwa. Lakini mtu yule anaumwa. Ungeumwa wewe ungelala kwa sababu ni mkubwa. Lakini kwa sababu ameumwa mdogo, unaona kwamba huyu lazima afanye kazi. Haifai. Kwa hiyo ni matendo mabaya katika jamii, kutokumsikiliza mtoto wakati wa shida na kutopongeza mazuri yanayofanywa na mtoto. Kushuhudia, yani mtoto amefanya vizuri wala umpongezi. Kwa hiyo ni kupongeza mazuri yanayofanywa na mtoto. Ugomvi na matusi ya wazazi kuna mwathiri mtoto. Hizi ni adhabu za kihisia. Anaposhuhudia magomvi ya wazazi anaathirika kihisia pale. Na adhabu ambazo sio za lazima, lazima tuzidhibiti. Hili ni ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono. Hii ni aina ya ukatili ambapo watu wazima au vijana pia wanamtumia mtoto kujinufaisha au kupata raha ya kingono. Kwa mfano, ni mtu mzima kujinufaisha yeye kingono. Kwa mfano, mfano wa ukatili huu ni pamoja na kushiriki kingono na kufanya tendo la ngono kati ya mtu mzima na mtoto, mambo ambayo tunayasikia kila leo. Na bahati mbaya yanasikika, yani ni baba anafanya kwa mtoto wake, kaka anafanya kwa dada yake, binamu si kwa binamu yake, kwa watoto. Lakini watu wazima, kwa sababu labda haiwezekani huko, lakini kwa watoto. Kwa hiyo ni kufanya kile tendo la mtu mzima na mtoto, au kukaa uchi mbele ya mtoto.
Huo ni ukatili. Yaani heshima ya Mwafrika ni moja hii. Yaani Mwafrika hata akiwa chumbani kwake lazima avae nguo. Yaani mimi siwezi kukaa chumbani kwangu eti nimekaa uchi na tayarisha mahubiri. Haipo. Yaani hiyo ni heshima ya Kiafrika, haipo kabisa. Yaani hata kama mlango umefunga lakini lazima uvae nguo. Ndio hiyo. Au kumshika mtoto na kumpapasa papasa mtoto sehemu za mwili ili kujinufaisha kingono kwa kuwatumia watoto katika biashara ya ngono, kutumia watoto kutengeneza picha za ngono, pia kutumia picha za watoto wakiwa uchi, ndoa za utotoni. Ukatili huu pia unaweza kufanywa baina ya watoto wenyewe, katika maana kwamba mtoto anamdhalilisha mwenzake. Unaona, ndoa za utotoni. Unajua katika sheria ya kanisa, yani nani anatakiwa kufunga ndoa? Yani wote hawafiki miaka 18. Ni mvulana 18, msichana 16 huko. Kwa hiyo huyu ni mtoto kwa kweli. Hiyo ukatili wa kisaikolojia. Haya ni matendo maovu yanayofanywa ambayo yanamwathiri mtoto kisaikolojia. Tuliona pale yani hii saikolojia tunajifunza kutoka hapa, sema tabia, maana saikolojia ni tabia inayomfanya mtu aendelee na maisha yake. Na akasema sasa hii tabia inatoka wapi? Ndio tukaeleza pale kwamba chanzo cha tabia ile ni wazazi, kuna makundi, kuna mazingira alivyotuambia yule wa jana. Yaani ndio hayo yanaweza kuathiri. Naona. Na yule mfundishaji ndo akasema kwamba mmoja sio anaweza akaenda kusomea kitu fulani, anafika pale baada ya amesomea hicho, na yule alikuwa mjasiriamali pia, lakini hata mtu wa saikolojia alisema anafika hapo anaangalia bustani badala ya kile kitu alichosomea. Sasa ukilinganisha ile misingi yenyewe, na mimi nikasema ukilinganisha ile misingi yenyewe ile ya kwamba mtu, yani tabia ya mtu inajengwa kutokana na wazazi wake, kutokana na vikundi mbalimbali anavyokutana navyo katika maisha yake, kutokana na mazingira yenyewe tu. Mazingira. Unajua sisi tuko nyuma sana katika Afrika, sababu labda mazingira yetu hayaturuhusu. Yaani tunaenda kwa mfano kwenye kombe la dunia tunashindwa tu kila siku. Mazingira yetu tu tulionayo sisi, yani hayatuwezeshi sisi kupata nafasi ile ya kuwa wachezaji wazuri. Na ukiangalia sana wale wanaocheza vizuri vizuri kabisa kule wanacheza nje huku kwa sababu mazingira yanawaruhusu sana. Sasa mazingira yanaweza kukuathiri wewe ukawa na tabia nyingine. Na nikawatolea mfano kwamba yani yule mwalimu aliyeenda kusoma akiwa mtakatifu kweli, yule padre aliporudi kutoka kusoma akawa mtu mwingine kabisa. Yani hata askofu mwenyewe hamuelewi. Sasa huyu bwana mbona sio mwenyewe? Alikuwa kweli sio mwenyewe. Sasa mazingira pia yanaweza kuathiri, yanaweza kusababisha vitu vingine kabisa, ukabadilika mtu. Ulienda mtu mwingine unarudi mtu. Kwa vyovyote ukienda kusoma lazima unaporudi umebadilika. Kwa sababu kama hujabadilika, yani umebadilika kimaendeleo, kimaadili na kila kitu. Umebadilika. Kwa sababu kama hujabadilika umebaki pale pale, basi hujasoma. Umebaki pale pale. Lakini kubadilika kwenyewe kuwe kubadilika kwa upande wa chanya, positive side. Kwa hiyo ukatili wa kisaikolojia ndio hivi. Matendo haya yanamwathiri mtoto kiakili na kumfanya ama kukata tamaa au kujiona sio sehemu ya jamii. Na mfano wa ukatili huu ni pamoja mtoto kuona ugomvi wa wazazi, anaathirika kisaikolojia kwa sababu kule ndo anakojifunza maisha sahihi ya kuendelea na maisha yake, pia anajifunza maadili kutoka kule kwa wazazi. Kwa hiyo akiona ugomvi wa wazazi, mtoto kupewa adhabu zisizokuwa za lazima, na msongo wa mawazo unaosababishwa na kutothaminiwa na walezi au wazazi, na kukosekana kwa mahitaji muhimu ya mtoto. Anakuwa na msongo wa mawazo kwa sababu anayewalea hamthamini, anayemlea hamthamini mtoto yule. Na hiyo ndio niliyokuwa natolea hapa. Nalea wa makandidati huko na nini, lakini wengine hawathaminiwi. Mmoja anathaminiwa, mmoja hathaminiwi. Ndio hiyo. Aina nyingine ya ukatili ni ukatili wa kiroho.
Unamkatili mtoto kiroho. Hii ni aina ya ukatili ambapo mtoto ananyanyaswa kwa kigezo cha kupatiwa mafundisho ya kiroho au dini. Ukatili huu mara nyingi unafanikiwa pale mdhalilishaji anapotumia nafasi yake ya kiimani kumlaghai mtoto ili ajianufaishe nia yake mbaya au ovu. Huu ndio ukatili wa kiroho. Hii ni aina ya ukatili ambapo mtoto ananyanyaswa kwa kigezo cha kupatiwa mafundisho ya kiroho au dini. Ukatili huu mara nyingi unafanikiwa pale mdhalilishaji anapotumia nafasi za kiimani kumlaghai mtoto ili afanikishe nia yake ovu. Kwa hiyo wale waliofungiwa madras kule Zanzibar, yani katika